Naitwa Bishop Wycliffe Amai Obwama. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. The year 2012 mwezi wa 4 tarehe 8 nilihusika kwa ajali iliyonifanya nipoteze mkono na some injury ambazo zimepatikana kwa mwili wangu, na nilikimbishwa kwa Nakuru Valley Hospital na nikalazwa siku moja ikashindikana, nikapelekwa Kijabe, wakakataa kwa sababu nilikuwa nimebleed sana na nimepoteza mkono. So baadaye nikaweza kukimbishwa Nairobi Hospital, nikamaliza wiki moja ikashindikana. Nikaweza kuchukuliwa na rafiki yangu nikapelekwa England, Oxford, nikatibiwa kule na nikafiksiwa mkono, nikawekwa chuma kwa mkono. So baadaye kesi yangu ilichukuliwa na wakili Simiyu ambayo nilimpea kesi yangu, na kutoka hiyo wakati the year 2000 niliapia kotini mara moja tu, na mara nyingi ninapompigia simu nijue vile kesi inaendelea, ananiambia nitulie, maana nikienda haraka kesi itaharibika, na nimeshindwa kwa sababu kutoka the year 2012 mpaka saa hii ni umbali kabisa ninapoangalia, na nilitumia chochote nilichokuwa nacho na nikabaki bure. Sijajua vile kesi inaendelea, na mara nyingi huwa ananiambia kuja Nakuru kwa kesi. Ninapoenda sometimes yako Naivasha, na mimi nimechoma transport mafuta yote kutoka hapa na Eldoret mpaka Nakuru, ninarudi bila kukua na chochote, bila kujua kesi iko wapi. Nimehusisha marafiki wote na nimefika mahali ambapo nimeshindwa, kwa sababu mara nyingi ananiambia nitulie tu, na ninashindwa nitatulia mpaka wakati gani. Na gari tayari imetengenezwa, ile iliyoniumiza ilitengenezwa, imerudi kwa barabara, na mimi ambaye nilikuwa ndani ya hiyo gari, insurance ya hiyo gari haijaniona. Mwenye gari alikuwa askari na driver alikuwa mwandiki tu, alikuwa ameandikwa kazi hapo.
So kutokea hiyo wakati na saa hii gari lilitengenezwa, liliuzwa. Ilikuwa ndani, ilikuwa namba KAU 722E. So ambapo ndio gari ambayo nilikuwa ninatumia, na hilo ndio gari lilihusika kwa ajali na likafanya mimi nikaumia nikiwa ndani ya hilo gari. Ilifanyikia Salika, kwa barabara ya Salika kutoka Nakuru Highway hapo Sorove. Nimekuwa nikisaidia watoto yatima sana sana the street children. Nimekuwa Kapeto nikipeleka chakula, nimekuwa kwa IDPs zote baada ya post election ya 27. So hizo vitu zote niliweza kusimama kwa sababu pesa zote zenye nilikuwa nazo niliweza kuspend kwa mambo na hospitali, na nina watoto wawili wako form 3, mmoja ako form 1 na wengine wako class 8 na wawili wako class 6. Sasa nimefika mahali nimeshindwa.